On.
Yvonne mgani? Msichana wangu.
Yvonne ni msichana wako?
Mwenye unajua Yvonne ni msichana wangu wenye nimemzaa.
Yvonne ni msichana wako?
Eh.
Ama ni kuna Yvonne mwingine unataja wewe, maybe sio huyo.
Yvonne ni wako?
Msichana wangu hawezi fanya hiyo, huyo ni uongo.
Yvonne ni nani kwako?
Yvonne ni mtoto wangu kuzaa mimi.
Haya basi. Haya pi.
Mmekuwa mkiibia huyu kupitia kwa mtoto wangu. Mtoto wangu akajifanya ndio amuibie.
Mia.
Guys, manze, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you, we appreciate na sisi ndo tuko hapa and thank you for my true fan akina Vivi na wale wengine wote wanakuanga hapa live chat kina Fanis Mlongo, thank you Fanis Mlongo, I know unapenda Marcus sana. Fanis Mlongo, be blessed wherever you are. Marcus ndio huyu hapa naye ndiye ana record. Sasa umsalimie. Sasa tuko hapa na Ango amefika ndani ya nyumba na hatutaki mambo mengi, tutaki kuongea sana. Ango, karibu kwa kufika.
Asante sana.
Hey, Ango, kwa asiye kujua unaitwa nani?
Kwa asiye nijua mimi naitwa Jemo.
Unaitwa Ango James ama Jemo?
Yes.
Yeah. So, Ango, kwa hawa watu wawili tungependa kuuliza we ni Ango ya mgani?
Mimi ni yango ya Brenda.
Oh, Ango ya Brenda.
Ni mtoto wangu kabisa.
Hey, Brenda, uliamua kutuletea Ango.
Yes.
Ango, you look so decent.
Thank you.
Unaonekana kuwa mtu mzuri. Umeokoka Ango?
Nimeokoka.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Tuna dealing na watu wameokoka. Sasa Ango, hii kesi sijajua maybe umeisikia ama haujaisikia.
Hii kesi nimeisikia. Na ndio maana nimesema ni heri niwache mambo yangu nitengeneze hii nyumba.
Utengeneze hii mambo.
Yes.
Mimi nita take over tu. Ango, hawa watu kama ningependa kukuuliza, umewajua kwa muda upi sasa?
Ni kwa muda kwa sababu tangu wawe shule wakiwa college mimi nilikuwa ninajua na wakianza uhusiano nilijua venye waliendelea, kwa sababu msichana wangu Brenda amekuwa msichana mzuri na nikaona amepata bwana mzuri na nikafurahi.
Na Mike umemjua kwa kivipi?
Kwa hiyo muda sasa tukaanza kuwa marafiki mpaka ikafika mahali tukaona tuende mbali tu, atafute pesa.
Kwa hiyo muda tu mkakuwa marafiki wengi. So
Yes.
Oh, wewe ndo tuseme Mike alipata kazi.
Yes.
Nani alisimamia Mike kupata kazi?
Mimi nilisimamia nikahakikisha amepata kazi nzuri na nikahakikisha mahali ameenda ni pesa mzuri.
Ni pesa mzuri.
Yes.
Kama ningependa kukuuliza, nini kilifanya maybe uone tu upe Mike, umtafutie Mike kazi?
Niliangalia msichana wangu Brenda, nikaona familia yake sio ile imejisimamia. Kwa sababu mama yake si mama alikuwa anaonekana, alikuwa haonekani, hampatii ile support ya mtoto. Na nikaona sasa akiwa msichana mzuri hivi hapaswi kupotea. Napaswa kumtafutia njia ya kumsupport hata kama ni kupitia kwa mtu mwingine.
Kupitia kwa mtu mwingine.
Yes.
So the person you trusted, ukatrust Mike kama nani?
Alikuwa rafiki yangu kuanzia huo wakati na tumekuwa marafiki sana.
Sasa ulisupport Mike kama rafiki ama kama bwana ya Brenda?
Kama kwanza rafiki na pili kwa sababu ako na msichana wetu ambao ni
Oh, so ulisupport pande zote mbili, kama rafiki yako at the same time kama rafiki ya Brenda.
zote. Yes. Yes.
So kazi ulimpeleka wapi?
Nilimpeleka London.
Ukampeleka London.
Yes.
Ungependa tuelezee maybe London amekuwa akifanya kazi gani?
London kuna kazi nzuri sana ambayo haina mambo mengi ya taxi.
Oh, hii ya taxi, ya dereva na vitu zingine.
Yes. Yes.
Thank you. Hiyo ni kazi mzuri kama London wanapata kazi kama hiyo. We really appreciate. Na hii mambo since yatokee, wewe umaijua maybe hawa watu wamekuwa kwa usumbufu ya kukosana kosana ama haujajua?
Hata imenishtua kwa sababu tangu nikuje wakati Brenda ameniita nimeshangaa ni nini imekuwa.
Haujasikia hii mambo?
Kwa sababu ameniharakisha nikasema lazima nikuje kujua ni nini shida.
Iko hapa katikati.
Yes.
So mi sitaki kuongea sana na mi ndawa excuse as wanafamilia.
Yes.
Maybe ndakaa hapa kidogo cause na have kuwaelewa kama wanafamilia. Ndo niwapee hii muda maybe wewe mwenyewe uweze kuuliza Brenda maswali. Mbona amekuita hapa, maybe usikize Brenda na usikize huyu mwingine. Ango, umesema Ango?
Asante sana. Jemo James.
Ango Jemo. Karibu kwenye maswali sasa.
Asante sana.
Unaweza wauliza wote wawili.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Brenda, asante kwa kuniita. Ni nini kimefanya umeniita haraka hivi? Si kawaida.
Mimi kitu yenye imefanya ni kuita anko ni sababu kweli uliacha tukiwa familia na Mike. Lakini penye imefikia tumekuwa tukikosana kosana, Mike hata akiwa kule hatusaidii. Mi nikaona tu nikwambie ili unaweza tusaidia, sababu wewe ndiye mzazi wangu mwenye najua.
Na nikuulize, haya mambo yamekuwa kwa muda gani? Kwa sababu ni muda mrefu haujanipigia wala kunitafuta.
Kusema ukweli anko, Wakati hata aliacha kunisaidia, mi nikaona sitashinda nikikusumbua kukupe mambo mingi, na maybe unaweza kasirika hata ufanye akose kazi pale penye alinafanya penye ulimtafutia.
Okay.
Mi nikasema kwanza ninyamaze, maybe akikuja ata change ama atakuwa amechange.
Ambia anko kila kitu. Wacha kupeleka anko hivi hivi.
Nikasema tu sitashinda nikiongea sana. Sasa venye alikuja ikafika mahali mpaka alinichapa. Kuna mahali tulikuwa tumekutana na yeye, si unaona hata aliniumiza hapa niko. Sasa penye niliona hata inafika mahali ananichapa, mi nikasema acha nikwambie ili utusaidie.
Wacha kudanganya anko, mbona
Ni ukweli Mike, kwa sababu mimi najua Mike amekuwa kijana mzuri tangu nimjue akiwa shule. Hata wewe pia ulikuwa msichana mzuri.
Mimi ango wewe tumekuwa na wewe London na wewe unajua tabia zangu.
Mike,
Na kutoka tukue na Brenda, Brenda wakati nilikuja London alikuja aliniblock everywhere. Singeweza kumuaccess. Tena Brenda hata hakukuwa na kuongelesha. Kama angekuwa na kuongelesha, ungeniongelesha juu tulikuwa na wewe London. Sasa unaona, awache aseme tu ukweli what happened. Juu tulikosana na yeye, kukosana akaniblock kila mahali. Nikawa hata siwezi kumsaidia.
Mimi hata swali langu ni mlikosana aje ikafikia hapo kwamba unaumizwa mguu? Ilikuwa mbaya aje ikafika hapo?
Hii ya kuniumiza
Hii juzi ni yeye ni kupretend, alipretend maana mimi si
Kwa hivyo sio ukweli.
aniko anaweza pretend aje na hata inaonekana alama hapa.
kumchapa. Maana alitupata katika
Inaweza kuwa aje ni ku pretend na inaonekana mpaka alama.
ango huyu akwambie tu ukweli, alikuja akatupata mahali kwa hoteli tukiwa na marafiki zangu akina Jose na akina Deno.
Ehe. Yeah.
Venye alitupata alikuja kama ako rude na akiwa anaongea vibaya. Sasa venye mpaka mahali Deno alikuwa anataka kumcha ya juu ananiongelesha vibaya vibaya, juu alikuja kama hata anatoa viatu sijui nini nini.
Mcha.
Mimi nikamwambia mbona unakuwa rude? Juu kuna wakati mwingine hajakuambia alikuwa ameniita huku tena, tukaongea na yeye na tukasema tutapeleka hii kesi kwa familia tuongee vizuri, tusikizane.
Oh. Okay.
So mimi venye alinipigia simu akaniambia nataka tupatane ndio tuongee tusikizane. Sasa yeye alikuja akiwa mwash, akiwa mrude, anaongea vibaya, anatusiana mpaka na ni mbele ya watu.
Hapana.
Mimi naelewa jambo moja kwamba kabla mwanze kukosana kuna chanzo cha mambo yote. Chanzo ni nini, Brenda? Kwa sababu kuna shida ambayo hamtaki kuniambia. Hebu sema sasa.
Mimi venye aliacha kunisaidia, venye alikuja huku ndiye hata ndiye aliniita tu hapa na tukaongea na tukasikizana, na mi nikamwambia ukweli, mi nataka tusikizane sababu sitaki tukosane.
Mbona usiambie anko kile kilifanya nini hapa?
Sasa yeye
Mbona unaficha?
akaniita akiniambia ati nilikosea sana kumwaibisha mbele ya kamera. Ati nilisema sijui nini, nilisema ako na mtoto na watu hawako wanajua ati ako na mtoto. Sasa akasema namharibia jina.
Mbona usiambie anko ukweli? Huyu alikuwa na anajua sababu. Mbona wewe usiambie anko yako kile kilifanya hii ukaleta hii maneno yote ukaleta mpaka hii ya kupretend umechapwa? Mbona
Mimi siku pretend.
Shida yangu ni inakaa kwamba kuna chanzo fulani ambacho hausemi na kenye hasemi.
Kuna chanzo yenye kenye kinafanya tuko hapa. Kenye, ni chanzo ni nini Brenda?
Hapana.
Lazima kuwa na chanzo.
Mi shida yenye tu tulikuwa nayo hapo mwanzo ni kuwa tu hasaidii mtoto. Venye alikuja tukaongea hapa mbele ya Kitoo, ndio mi nikaambia Kitoo huyu mpaka ako na
Haya, alafu
niulize anko yako kutoka tuende London.
mtoto, kuna mtoto tulikuwa tumepata na yeye. Sasa yeye akasema ati namharibia jina.
We anko, kutoka tuende London. Huyu amewahi kupigia?
Hajawahi nipigia.
Amewahi kuambia tumekosana?
Hajawahi niambia kwa muda.
Mimi
Amewahi kuambia nisisaidie mtoto?
Sijawahi kuwa na hiyo maongezi na yeye.
sikuwa namwambia, sikuwa nakwambia anko, sababu unaona hata mi najua watu hata wakikosana pale kwa nyumba mnafaa kwanza muongee mkiwa wawili.
Why? Mbona ungeambia anko yako? But anko yako ni kama mzazi
Msuluhishe.
Lakini mimi swali langu ni, mi ni ango yako.
yako.
Mimi ndio nimefanya nimesupport huyu kijana kwa sababu nilikuwa nataka akusupport kabisa. Unawezaje nificha mambo kama hayo?
Na yeye mi hajai ni support siku hata moja.
Mbona hukuambia anko yako?
Hebu muulize, hajai siku hata moja.
Mbona hukuchukua hatua? Hata kama mimi ungenipigia na ungeenda kwa mzazi wangu, mbona hukupigia anko yako umwambie hata venye ulitafutia Mike kazi asaidiangi mtoto wake?
Sababu mi nilikuwa nataka kukufichilia, sikuwa nataka kushinda nikipeana mashida
Ango huyo amewahi kuambia Mike?
Hajawahi
zako.
Amewahi kuambia?
muambia juu.
Hapana, anko niko very sure kama ningekwambia maybe ungekasirika na hata huko kwenye yako kazi useme hatafanya kazi tena.
Lakini ukumbuke kwamba mimi ndio nilifanya huyu kijana msaidiane wakati ameenda kazi. Kwa hivyo nilikuwa nataka wewe, kama kuna shida yoyote unapitia kwa familia, unaniambia mambo, kama kuna shida ninasuluhisha. Mbona ukanyamaza?
Mi sikutaka kukusumbua.
Hakuna kitu mlikuwa mnanificha.
Ati kusumbua.
Mimi nilidhani venye atakuja tuongee na tusikizane.
Anko, mwambia huyu akwambie, akwambie kila kitu because hata tukifika hapa si ati issue ilikuwa ya mtoto. Eh?
Ehe.
Kuna issue, kuna vitu mingi sana na kuficha.
Oh, so si mtoto, kuna shida ingine.
Hapana.
Hata kama mtoto anaingia, lakini kuna vitu mingi.
Hapana, shida ni mtoto sababu hajaisaidia mtoto siku hata moja. Hebu muulize akiwa hapa. Hasaidiangi hata mtoto tangu aende.
Sasa ningesaidia mtoto aje?
Tangu aende London hakuna hata shilingi moja amekutumia.
Hajai, hakuna hata moja hivi.
Mimi sikatai, sijawahi tuma.
Auliza Mike
Eh,
Oh.
mbona hajai tuma sasa.
hajai.
Mike, Mike, nimekutafutia kazi nzuri, unapata pesa mzuri, ulikuwa ya kulea mtoto.
Mimi uncle si
Imekuwaje tena ulei mtoto?
mimi uncle singeweza ku access Brenda. Juu mimi nilimpigia simu haziendi through. Nikiangalia akaunti zake hakuna venye ningeweza kumu access. Mimi nikaona ni kama ameamua ku move on.
Hapana. Na venye sasa hata anko ni rafiki yako, sio hata yeye,
Na uncle tumekuwa na yeye na mimi singemuuliza.
si hata yeye ungemuelezea.
Mimi singeenda kwanza kuintroduce hizo maneno kwa uncle juu sijui wewe umeplan aje because
Hayo ndio ilifanya, hapana, hayo ndio ilifanya hata mimi nisikimbie kwenda kumpea story.
mimi ningekuwa wrong kwenda kuambia, wewe uncle ungemwambia vizuri, hata ungemtumia tu text umwambie uliza Mike.
Hata yeye venye ni rafiki yako, si hata yeye ungemwambia, hata ungemuelezea.
Ungemuuliza uliza Mike mbona asaidii mtoto. Hivyo tu. Wewe tulikuwa na wewe.
Mi nilikosa kumwambia sababu sikutaka nikuharibie kazi, singetaka nikuharibie jina
Si ungeniuliza? Hapana. Ungeuliza tu kama swali, ungeuliza uncle, uliza Mike.
Hebu sasa mimi niongee kwa sababu sasa huu ni muda mrefu sana.
Mbona?
Kama ni shida ilikuwa kitambo, mungekuwa mmesuluhisha kitambo. Mtoto ndio anaumia. Sasa wewe hata unaweza kuwa si shida, lakini mtoto anaumia. Sasa Mike, huu wakati wote haukufikiria mtoto anakula aje, anakunywa aje, upite zake ama kwa mtu mwingine tofauti.
ama kwa wazazi wako pia unifikishie,
Juu haja kubwa hapa ni mtoto, hata kama bibi yako, lakini mtoto. Haukufikiria hiyo?
Ni kweli sikufikiria because venye tulikosana na si mambo ya wanawake uncle tunaishi na yeye London, hajawahi niona na tabia za wanawake huko.
sababu ulikuwa na haja na wanawake wengine labda. Inaweza kuwa anko, inaweza kuwa hata hizo vitu labda unajua mshidangi na yeye every time,
It's okay, lakini
Kwa sababu mimi ninaelewa Mike amekuwa kijana mzuri tangu shule na tangu aende London na ako na bidii sana kwa kazi yake. Sasa nashangaa ni nini imebadilika.
Mimi chenye kimefanya nisisaidie mtoto ni kuwa Brenda singeweza kumupata venye.
Basi si ungefikia wazazi.
Secondly, mimi niliona Brenda venye amenyamaza ni kama amejipanga akawa na mtu mwingine.
Sasa ningejipanga aje? Uliniacha nikiwa chini kabisa.
Juu 2 years, 2 years Brenda hajawahi nipigia.
Anko, unajua ilifika mahali mpaka nikaanza sipati hata pampers anko.
2 years, 2 years Brenda hajawahi nipigia hata simu, hata vile mtu test mtu, hata kama ni online uambie tu mtu, lakini kile kinaniudhi sio hiyo yote. Juu Brenda kuna vitu zile anakuficha. Eh?
Wacha niulize swali
Vitu gani?
Uliza
Brenda.
Juu uncle, kabla hii kesi ifike hapa.
swali. Ango, take your time.
Wacha niulize Brenda swali.
Ehe.
Brenda, wakati Mike aliacha kukutumia pesa, mtoto
Si ati aliacha, hakuwahi hata siku
Ngoja
hakuwahi.
moja, hata siku moja.
nikusaidie. Nimeona ni kama pia unapenda mambo ya Mike. Ango, wewe ni pastor?
Hakuwahi.
Eh?
Mimi ni watoto wangu kwanza.
Ah, wewe ni pastor. Nimeona pia, oh, sasa nimeona unapenda Mike.
Mimi ni pastor.
Sasa kama wewe utanisaidia kushika ndo nisiwasumbue basi.
Asante.
Nisaidie kushika ndo nisikuwe na wainterfere hapa.
So mimi swali langu ni moja. Huo wakati wote, wakati ambao Mike hakuwa anakusupport, mtoto alikuwa anakula aje? Alikuwa anakunywa aje? Alikuwa anavika aje? Kwa sababu mtoto sasa ni mkubwa.
Mi ni kujaribu jaribu, unajua ukiwa mama utajaribu tu hata.
Hiyo kujaribu ndio tunataka kujua ni gani.
Akwambie hao ni wakora, mbona akwambie yeye ni mkora?
Hapana, ukora mimi anko, mimi nimekuwa mkora kweli? Wewe ushainijua na ukora kweli?
Sema tu penye ulijaribu mtoto akakula. Hivyo tu ni sawa.
Hapana. Aniko ni ile hata ukipewa na rafiki kitu kidogo unalisha mtoto hapo.
Anko huyu, okay, mimi siwezi ingilia mambo ya familia but huyu ni mkora huyu.
Mi ni mkora aje?
Akwambie kile walifanya na makazini zake. Huyu.
Ati
Tulifanya
Akwambie kile yote yenye wamefanya huyu.
nini? Mi hakuna kitu,
kuna kasini yako mlifanya kitu ndio mtoto akule ama nini?
Mwambie, ambia anko yako, unaona?
Ni biashara gani hiyo mlikuwa mnafanya ndio mtoto akule?
Huyu hata ukimwona amenyamaza hapa ni mkora tu ame.
biashara hakuna. Biashara hakuna anko. Hata kama kuna biashara tumeweka, mimi hiyo mambo anasema hata sielewi.
Hebu tueleze tu vile ambavyo amesema, kwa sababu amesema jambo kwamba kuna makasi mnasaidiana, sijui ndio
Makazini wa gani na vile mimi niko na cousins wengi.
Wewe ambia anko yako the truth.
Cousin mgani?
Mbona uhide?
Cousin mgani haswa?
Si unaona una pretend.
Mi niko na anko, hata wewe unajua mi niko na cousins wengi. Sasa unaongea kuhusu cousin mgani?
Umeita anko. Umeita anko.
na
Si ndio? Anko umekuja, si ndio? Na umekuja ili tukwambie the truth na ukweli.
Yes, yes.
Yeah? Ndio kesi iweze kuisha.
Kuisha.
Ambia Brenda akuambie ukweli.
Ukweli gani?
Juu kuna venye walifanya na makazini zake.
Sijui ama wewe unajua hiyo game.
Mimi sina habari yote, ndio maana niko hapa.
Mimi sikuwa yeye.
Brenda, Brenda,
Kuambie wewe ambia anko yako penye tulikuwa hapa.
kwa sababu umeniita hapa, tueleze leo ni nini ambayo anasema hiyo mlifanya na kasini yako.
Hapana, mi nilikuwa nataka tu asaidie mtoto wake sababu hajaimsaidia.
Wewe ambia anko yako, mbona umpeleke hivi?
Mi sina mambo ingine.
Hauna mambo mengine?
Wewe huoni haya ukidanganya mzee kama huyu?
Mi asaidie tu mtoto wake anko. Si ulikuwa unamsaidia apate kazi huko ili aweze kusaidia mtoto wake. Huyo mtoto hiyo miaka yote hajakuwa akimsaidia.
Wewe
Mtoto ako miaka 3 sasa, anaelekea kuingia shule.
huoni haya ukidanganya anko yako, mbona usimwambie ukweli?
Sasa gani? Kama wewe unaona kama kuna kitu wewe si umwambie.
Huwezi sema kwamba maybe ulikopa pesa fulani arudishe mahali ulikopa.
Hapana. Mi hata
Umefutiwa kazi.
Ni.
Anko.
singekopa pesa sababu hata nikikopa na hatuko pamoja na yeye, ningekopa zirudishwe na njia gani?
Amesema ako na boutique. Anko. Amesema ako na boutique. Na amesema sijawahi mtumia pesa. Boutique alitoa wapi?
Swali ndio hilo. Kama uko na biashara na umekuwa ukilea mtoto, pesa unatoa wapi?
Na amesema hajawahi olewa na hajawahi kuwa na mtu.
Hiyo ndio swali. Hiyo ndio swali.
Mi hakuna mtu
Na hujakuwa na bwana.
Brenda, siuambiane tu pesa ulitoa wapi, si kwa ubaya.
nimekuwa na yeye. Hapana, huyu anko huoni huyu venye alikosea kukosa kusaidia mtoto ukiwa umemtafutia kazi.
Si ambie anko ukweli. Anko yako
Sema tu ukweli ulitoa wapi pesa?
Niko hapa ndio niweze kuwasikiza, ndio niweze kuwasaidia.
Sema tu ukweli ulitoa wapi pesa?
Sema.
Sema tu ukweli ulitoa wapi pesa?
juu kuna chenye unaficha anko yako.
Ango, kuna kitu inafichwa hapa uambiwi wewe.
Hiyo ndio niko hapa ndio nijue.
Na sisi hatutaisema mpaka yeye mwenyewe aseme ni kitu gani inafichwa. Sema Brenda, ni kitu gani unajaribu kuficha hapa?
Juu hawa venye unawaona hapa.
Sema before nimalize kuweka hii mic hapa, ama mimi niiseme tu saa hii.
Hawa wameniibia more than 1.7, 1.2.
Nimeona mbona unaogopa ango?
Tumemwibia aje akiwa London, si tukiwa Kenya anko?
Hawa.
Tumemwibia aje sisi?
Ndio maana niko hapa nisikie.
Mi nashangaa chenye anasema mambo ya kuibiwa, kuibiwa aje?
Yes, ambia tu ango. Nataka niweke hii kitu hapa niwashikie vizuri.
Huyu na kazini zake. Akwambie tu venye juu wanipora.
Director, nisaidie na kale kawaya nimetupa pale nifunge hii hapa. Ndo kako nyuma yako ndo nikuwe naweza kuwashikia vizuri.
Wakisema Mike hasaidii mtoto.
Nifungulie.
Ambie tu venye ulifanya juu because sitaki anko yako aone ni kama mimi nakuwekelea.
Wewe unataka iambiwe hivyo, lakini wewe huoni ulifanya makosa kukosa kusaidia mtoto.
Ni sawa mimi nilikosea kukosa kusaidia mtoto, but ningemsaidia aje kama siwezi
Ni kama kulikuwa kuna kitu ilikuwa imefanyika jana na ingine imefanyika leo, wewe unataka uambiwe ya leo, ya jana hutaki. Yenye wewe ulikosea wewe hutaki julikane hayo.
mimi hata sina shida. Sina shida juu venye mmefanya, anko yako ndiye alinitafutia kazi.
Director anacheka nini?
Si ndio?
Anko yako ndiye alinitafutia kazi.
Na alikutafutia ili uweze kusaidia mtoto mwenye hujakuwa ukisaidia.
Na umefanya vizuri, anko uko hapa. Uko hapa.
Yes.
Ndio, kama mimi singesaidia mtoto, hata kama hutaki kuongea na mimi, ungeongea na your uncle.
Yeah.
Hata wewe.
Ungeambia anko yako Mike kutoka umpeleke kazi asaidiangi mtoto.
Ni ukweli.
Mbona?
So waambie tu ango ni nini kimekuwa.
Hata wewe venye unaniambia ati ningeongea na
Sema tu ukweli.
Mbona ukaamua kutumia njia zingine?
wazazi, si hata wewe ungeongea na wazazi wako na uambie huyo mtoto mwenye niliacha huko na bibi yangu Brenda, nataka umsaidiange hivi na hivi.
Okay, sikiza. Brenda, ambie ango ni nini mlifanya before si tumwambie. Mwambie.
Sasa kufanya mi kama kuna kitu nilifanya aniko nilifanya ili mtoto asaidike.
Aseme maana
Ni sawa tu, sema ni gani?
Sababu mtoto hakuwa
Sema
Ulifanya nini?
anasaidi,
tu.
Ni nini ulifanya?
mtoto hakuwa anasaidiwa. Mi niliambia kazini yangu, mmoja wa kazini zangu, nikamwambia aongee na Mike, ajifanye anampenda, waongee, akiingia box
Ni nani? Si useme kwani hawajui, si useme ni mgani?
hawa
pesa yenye atakuwa anamtumia asaidie, ananitumia ina nini na niko usiniulize yenye najua unaweza pesa yenye atakuwa ananitumia tunasaidia mtoto.
wamenilaghai. Hawa wamelaghai kuliko nini?
Sasa unasimama nini?
Hebu kabla usimame, unasimama kwa
Mbona
Hapana, wewe aniko anaweza gonga mtu.
nini? Hapana, hebu kaa chini kwanza.
mbona
Hebu
Nani si ukae chini uambie ango yako ni nani? Sasa unasimama nini?
Anko nikikaa hapa anaweza nigonga.
Brenda, hebu kaa chini. Hebu kaa, hebu keti hapo chini. Sasa hiyo ni mchezo gani umeniita? Nimetoka mahali nilikuwa nikuje tu hapa kunisumbua.
Mi aniko kitu yenye nilifanya kwa usaidizi tu wa mtoto, si ati nilikuwa nafanya kwa ubaya.
Ni nini kilikuwa kinaendelea?
usaidizi ndio mkaniimbia.
Alafu Mike,
Mimi shida yangu Mike ni huwa wakati wote na wewe, hata wewe hukufikiria mtoto anakula aje.
Kwa kuibia ni aje?
Sasa ningesaidia mtoto aje kama yeye.
Kuna njia nyingi ungepitia kwa family, ungepitia kwa marafiki uhakikishe msichana amepata pesa.
Mike, nilikwambia ungepitia kwa watu different. Mwanamke ni mtu anaweza kufunga kwa
Sasa
Mwambie.
makosa yake.
Unawezaje kaa miezi, mwaka unaisha, hata mtoto hujui kama anakula na anakunywa?
Mimi Brenda nilikuwa nadhani hata ameshaolewa. Juu 2 years.
Uliuliza
Nimeshaolewa aje? Na hata
Sasa ningeuliza nani?
Mike ukaambiwa ameoleka.
ukienda si tulikuwa pamoja? Si uliniacha kwa nyumba yenye ulikuwa umenirentia? Na unasema
Wewe unajua sheria ya Kenya inaweza kukufunga mtoto akikaa asaidiwi na baba yake kwa muda mrefu.
Haya.
Na tena
Ango tusisahau.
Mbona wewe hujaambia anko yako?
Ango tusisahau, wacha huyu aseme ni nani walikuwa naye, asijaribu kuficha.
Ela, juu kwa sababu haja yangu kubwa ni kutaka kujua huo wakati
Juu. Kwa hivyo ni kama mlikuwa pamoja na anko yako hata kunitapeli.
Tulikuwa na yeye na alikutafutia kazi, wewe hata hauna,
wote Brenda pia. Brenda, huo wakati
Si labda alinitafutia
wewe hata hauna
wote mlikuwa mnafanya nini?
sasa ndio mnitapeli.
asanti. Hata hauna asanti wewe.
Brenda, si useme ulikuwa na nani?
Huo wakati wote ilikuwaje?
Usiwaambie aniko asanti kwanza alikusaidia na kazi.
Ni sawa.
Ndio mniibia.
Tukuibia nini?
Brenda.
Tulikuwa tunakuibia ukiwa London, si tukiwa Kenya.
Si
Brenda, hebu tuambie tu huo wakati wote mtoto amekula aje? Hiyo ndio inanisumbua mpaka saa hii.
anko yako yeye anajua wewe ni mwizi.
Si ueleze. Unajua wacha kufunika mambo hapa.
Hiyo mambo yote mkiniibia anko yako kumbe alikuwa anajua.
Tukikuibia aje?
Okay, Brenda,
Venye mliniibia.
Unashinda ukisema kuibiwa, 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 kuibiwa aje?
eleza mlikuwa na nani? Mlikuwa na nani?
Siambia anko yako mlikuwa na nani?
Tukufanya nini Kito? Kwani tulimuibia sisi?
Hiyo mimi hata sitaki. Mimi nitatoka hapa kwa sababu mimi kukaa hapa sana. Si useme.
Sema sema.
Brenda, tuambie ni nini? Ni nini ilikuwa inafanyika? Kwa sababu kuna kitu Mike anasema na asemi.
Mimi
Kuna mtu mwenye walikuwa wanatumia ashakuelezea, I think Brenda amekuelezea.
Lakini asemi ni nani?
Kuna mtu si useme ni nani Brenda?
mbona usiseme ni nani?
Ni huyo nani?
Na nini
Huyo nani?
Huyo mwenye
nani?
Nani ana jina?
tunasikizananga.
Ati mwenye wanasikizananga, unajua mwenye wanasikizananga?
Mimi siwezi kujua mwenye mnasikizana.
Si useme tu jina.
Marafiki zako siwajui wote.
Nitasema hiyo jina, nitasema hiyo jina.
Si rafiki tu, ni rafiki na bado ni kazini yangu.
Unatuweka hapa, nitasema hiyo jina.
Ni kasini yako.
Useme kazini yako sasa, wewe kama huyu mnaitana ango na dad, kazini yake ni nani?
Kazini yangu.
Kasini mgani?
Yvonne.
Yvonne mgani? Msichana wangu.
Yvonne ni msichana wako?
Mwenye unajua Yvonne ni msichana wangu wenye nimemzaa.
Yvonne ni msichana wako?
Yvonne ndiye
Ama ni kuna Yvonne mwingine unataja wewe, maybe sio huyo.
Yvonne ni wako?
Msichana wangu hawezi fanya hiyo, huyo ni uongo.
Haya sawa. Haya fanya hivi mzee.
hata huwezi amini.
Hiyo ni uongo nayo.
Mzee do this. Haya kama si haya kama si
Brenda, hebu sema ukweli.
Gai gai gai.
msichana, haya ni msichana wake.
Wewe wacha
Si
Mtoto wangu.
kuwekelea.
useme, unajua mimi unanikasirisha. Si eti kwa ubaya mnasema nitapata hasira hapa.
Kuna Yvonne mwingine ama ni huyo ninajua?
Wewe ni mtu mkubwa unaanza kusema hapa wewe kwani wewe ni mtoto unalazimishwa kuongea? Si useme.
Si mkae chini useme ni Yvonne mgani?
Hiyo.
Ni mgani? Ni Yvonne mgani?
Hiyo Yvonne.
Yvonne mgani? Hiyo ndio swali langu.
Anaitwa Mso.
Mso, Mso.
Mso.
Ni mtoto wako?
Hey.
Yvonne.
Hebu kaa chini.
Mara Yvonne mara Mzo.
Brenda, kaa chini.
Brenda, si ukae chini.
Wewe unajua niko wewe.
Kaa chini nitafute.
Mzee.
Kaa chini. Tutafute Yvonne.
Kaa chini, si ni wewe umeita anko yako hapa.
Haya, Yvonne ni nani?
Mimi niko sure sio Yvonne yule wangu.
Na Yvonne ni nani kwako?
Yvonne ni mtoto wangu kuzaa mimi.
Haya basi. Haya piga haya, acha mimi nikupe. Haya, nisaidie na simu yangu.
Yvonne ni wako?
Niko na namba ya Yvonne, uandike kwa simu kama ni yako. Nisaidie na namba yangu.
Hebu confirm kama ndio huyo.
Nisaidie na simu yangu Marcus. Hiyo ya kazi. Nisaidie hiyo. Andika kama ni hiyo tuone.
Hebu tuone kama ndio huyo.
Shika.
Uko sure?
Shika, hebu ni confirm.
Hii.
Oh, hata nimestuka.
Hai, Brenda. Mimi hata siamini na siwezi kuamini mpaka saa hii.
Hebu angalia, haya andika kwa hii namba
0
07. Wacha ndio hii kama ni hiyo. Chacha ni tap tu jina yake hapa ilete kama ni mtoto wako ama sio mtoto wako.
Oh, hii ni maajabu.
Namba ndio hii, copy.
07.
Usiisome, andika tu. Andika tu venye nimeiona. Tuone kama ileta jina kwa simu yako. Endelea. Ndio hiyo, Yvonne, my.
Yvonne. It's my daughter. Okay. So, mmekuwa mkiibia huyu kupitia kwa mtoto wangu. Mtoto wangu akajifanya ndio amuibie.
Mia
Mzee, ulikuwa unajua hii? Ulikuwa unajua hii yote?
Mpaka hata wacha kujua.
Hata si ni Mungu tu.
Kama ningejua ningekuja saa hiyo hiyo. Hata ni heri
Haya,
Hata si ni Mungu siku sipeleke mambo polisi.
nimejua saa hii.
sasa pigia Yvonne simu basi. Mzee akuje hapa.
hapana, aniko kwanza ungesikiza ni kwa nini
Brenda, kuja ukae hapa. Unajua utatusuruhisha hapa. How old are you? Uko na miaka ngapi?
Ama unataka kwenda?
Uko na miaka ngapi?
unajua venye aniko anakuanga mbaya wewe.
Haya, sawa, acha kutusumbua. Hapa hakuna mtoto, sawa. Hapa sidhani kama tukiwa hapa kuna mtu ako less than 25 years.
Hebu tupigie Yvonne. Lakini siamini bado.
Huyo Muso.
Aniko hatukufanya hivyo kwa ubaya. Ni sababu huyu alienda huko
Hata
Ni kale kafupi.
ukamtafutia kazi na hata
mbona hamkuniambia mimi na familia yetu? Hello?
hatukutaka kukusumbua aniko.
Hello? Hello, Dad.
Yvonne?
Hmm?
Uko wapi?
Niko home.
Unakumbuka mahali Kitoo anakuanga kwa TV ya Kitoo?
Eh.
Utakuja saa hii hii. Niko hapa na Brenda.
Sawa basi.
Ebu Yvonne kuja kwenye tulikuwa hapo. Ukiingia tu before uanze kuingia kwa hiyo uwanja utatuona hapo.
Sawa basi.
Harakisha haraka haraka.
Kama nataka kuaibisha anko yako na hata hadi mtoto wako anakuwa mwizi.
Ni mtoto wako. Mzee, hadi mtoto wako.
Ama mzee ama mumeshikana?
Labda nikuje nimuone kama ni yule wangu amebadilika.
Anko, kwa nini hutaki kujua kwa nini tulifika hapo? Mbona huulizi Mike ni kwa nini hakusaidia?
Mambo hayo yote shida ni moja. Mbona hamuniambii? Mbona hamuniambii shida?
Mzee, mtoto wako ako kwa hii biashara.
mpaka mtoto wangu Imagine mtoto wangu mwenye nimezaa
Anko, Mike ndiye hakuwa anasaidia mtoto wake.
Ako kwa hii biashara.
Na si mungetumia njia nzuri.
Na si mungetumia njia nzuri.
Wewe sababu unasema hapana.
Sasa mbona
Mwaka umepita, familia ilikuwa imekaa chini. Mliongea kwa hiyo familia wakati walikaa, wakati wa Disemba.
Sababu yeye alikuwa anasema ati hatuko tunaongea na yeye. Si hata yeye angetafuta venye atafikia
Okay, mzee, malizana na hawa watu wako sasa. Sitaki ushike hii due to the respect of you.
Yes.
Mara ya kwanza umeshikashika nikaona unakaa pasta, nikaona unawaekea hivi, nikaona hakuna haja nikuachie. So malizana na wao basi, tungojee Yvonne.
Yes.
Yeah, waulize maswali ya mwisho mwisho, tumalizane tungojee Yvonne.
Mike, mbona huo muda wote na wewe ukufikiria tu penye mtoto anaweza saidika, ndio ikifike hapo mahali ambao mtoto wangu anaingia ndani?
Yes. Okay, mimi
na hata ukakubali kutongozwa na msichana wangu.
Hata nimestuka because sikukuwa natarajia Yvonne awe as your daughter. Kitu ya kwanza mimi hata nimestuka because huyo msichana wako yale amenifanyia ni mabaya sana juu.
Mzee, ukijua Yvonne yako kwa hii mission?
Wamenikula Wamenikula 1.3
Umefanyiwa.
Million.
1.3 million.
1.3 million.
Nani amekula? Ni sisi ama ni mtoto wako?
Mtoto wangu alikuwa anakula through nani? Juu mimi hata ukiniambia ati ni mtoto wangu amekula. Mtoto wangu amekula nani?
Mzee, umejua kuwa
Mbona ungeningojea? Mbona ungeningojea?
Mike.
Alikuwa anakula nini na alikuwa anavaa nini?
Sorry, sorry uncle. Mbona wewe ungeningojea nitoke London?
Nikungojea ukute tumekufa na njaa.
Tukuje tukae kama Mbona ungepigia hata anko yako?
Ama ungefurahia kama ungekuta
Mike, au kuniambia hata ungeniambia sasa umeachana na Brenda umepata bibi mwingine. Hujainiguzia.
Mimi sijawahi kuwa na bibi.
Hujainiambia kitu.
Wewe unajua nikiishi kule sijawahi kuwa na mtu mwingine.
Haya, sawa
Na hata nikikuja Kenya.
Lakini mzoo aliingilia wapi?
Sasa Muso akuje umuuliza aliingilia wapi? Muso aliingilia wapi?
Anajua London mahali naishi na yeye si mbali. Sijawahi kuwa na mtu mwingine London.
Kwani mnaishi kwa nyumba moja na anko?
Ango pia unakuanga London, si ndio?
Makosa yako. Makosa yako
Kwa sababu hapo ndio nilianzia. Na hapo ndio kazi yangu kubwa.
Lakini makosa ya huyu ni kukosa kusaidia mtoto wa anko.
Mimi sikatai mtoto, ungetumia njia zile zinafaa nilee mtoto.
Gani? Wewe haungefikia
Swali langu pia Brenda kwako, hata kwako Brenda. Brenda, kwa makasini wako wote uliona mtoto wangu. Yaani Brenda, kwa makasini wako wote ukaona msichana wangu.
Unajua anko hiyo ndio Ndiye alikuwa rafiki yangu, ndio tunasikizana.
Msichana wangu mimi. How? Na wewe ukakubali wewe mtoto wangu kumuingiza ndani?
Si kwa ubaya anko.
Hebu nikingoja msoo, hebu nione venye nitafanya. Hebu nitafute vimbo mahali. Hapana.
Mi anko unafaa unielewe. Ni venye Mike hakuwa anasaidia mtoto wake. Sababu sasa mi ningefanya nini? Na angekuja akuta tumekufa huku ama tumenini.
Unaona mzee hakuna haja kupigana, si kwa ubaya. Mzee sikiza. We, hii sasa imeanza kuwa moto kwa sababu na wewe ujitetee nani? Unajua ndio ulikuwa unafanya hii mambo.
Anko sasa na mimi ndio sababu sikuwa nataka kuongea. Sababu anko anakuanga
Sasa mzee, hii ni ya nini?
Mimi mtoto wangu hawezi fanya kitu kama hiyo na ninyamaze. Watoto wangu wote wawili ni watoto wangu. Mtoto wangu wa kuzaa na huyu ambaye ni mimi ni ango yake.
Lakini anko, acha hizo story, wacha zipige kwa vita.
Hapana, hapana. Kumbuka wewe pia uko na makosa yako.
Ndio nasema
Hata kama inawezekana naweza kuwanyorosha wote. Kila mtu ako na makosa.
Na sisi watu wa TV.
Watu wa TV. Anyway.
My people business again. Wacha, okay, mzee tufanye hivi. Najua hasira imekupanda. Kaa hapa chini nani. Wacha tungojee Yvonne. Whichever time you are watching manze.
Amesema anakuja saa ngapi?
Mzee Mzee wewe ndio umeongea na mimi ameniambia anakuja.
Dakika ngapi?
Sasa mimi mzee ukiniuliza na si mtoto wangu. My people, whichever time you are watching us, Kituo Smart KE TV, let's wait for Yvonne. Akifika tuone mambo itakuwa namna gani. You see now I'm using a stick. Ndo hii mic ifikia hawa watu. For those who promised me to buy a mic, my number is on the screen there at Kituo Smart KE TV. Majina ni yale yale. If you can support just to buy the mic. Director wangu anasema niseme tu Kiswahili. Kama mtanisaidia kununua mic manze, namba yangu iko hapa chini ya screen at Kituo Smart KE TV. Bado tukingojea Yvonne. Hizi mavijiti zitanimaliza. Tukutane next time. Bye bye.